Shida sawa. Mimi naitwa Kerenge Richard Jerry, ni katibu wa Chadema kanda ya Pwani, ni mjumbe halali kabisa wa mkutano huu. Mategemeo makubwa katika mkutano huu ni kuona uchaguzi unafanyika katika huru na haki na mshindi anapatikana, na hatimaye tunaendelea kujenga chama chetu kama ilivyokuwa kawaida yetu. Hii vuguvugu la mwaka huu limekuwa tofauti na mikutano mingine ni kwa sababu umetokea washindani wakubwa wawili ambao wana nguvu zinakaribiana, tofauti na miaka mingine ambako tumekuwa na washindani, mmoja yuko ni giant, mwingine ni wa chini zaidi. Kwa hiyo mategemeo ya watu wengi ni kuona demokrasia ikitawala, lakini pia na mshindi anapatikana na hatimaye tunarudi katika kuendeleza chama chetu kila siku itwayo leo. Na hadi hivi ninavyozungumza sasa hizi asilimia zaidi ya 95 ya wajumbe wameshafika, ni tofauti na mikutano mingine ambako hadi tupate akidi inachukua muda mrefu kufika. Asante.
Au mkutano unakuwa wa namna gani?
Kama ambavyo mpaka sasa hivi unaona mkutano umeshaanza kukaa vizuri, mkutano umenoga kabla hujaanza. Wajumbe wamependeza. Actually ni mkutano ambao kwa kweli utakuwa unatengeneza historia ya aina yake kwa chama chetu na nchi kwa ujumla, kwa sababu hakuna chama ambacho kimewahi kufanya uchaguzi kama huu ambao leo tunakwenda kuufanya sisi Chadema. Kwa hiyo ni mkutano wa namna yake.
Watarajia kitu gani kipi hasa kwenye mkutano wa leo?
Wategemee kwamba Chadema sisi ambao tumeaminiwa wajumbe wa mkutano huu mkuu tunakwenda kuwachagulia mwenyekiti, ambaye atakuwa na viwango, mwenyekiti ambaye atatufikisha kule ambako sisi tunatamani tufike.
Kwa majina naitwa Christopher Ephraim Njerenje, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya. Leo niko hapa kwa ajili ya zoezi kubwa sana la uchaguzi, na uchaguzi ni kitu cha muhimu, lakini katika yote ambayo nataka niyatamke kwa muda ni kwamba nashukuru sana chama chetu, kimeonekana ni kikubwa, kimekuwa sio chama cha kutafuta wagombea tena. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Lissu, nimpongeze sana Mheshimiwa Odero, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe kwa sababu ametukutanisha pamoja na inaonyesha namna gani wamejenga chama. Kwa hiyo wote hawa walikuwa ni wajumbe kamati kuu. Kwa hiyo tulipofika tumesomewa taarifa, hakika tuna majemedari, tunajua tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye anakwenda kutuvusha tena kwa kipindi hiki cha uchaguzi 2025 mpaka 2025.
Naitwa Christopher Ndendekise, mkurugenzi mtendaji wa Fundi Kinara Limited. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam. Tunakukaribisha wewe fundi ambaye unatafuta kazi, lakini pia Mtanzania ambaye hujui upate wapi fundi. Sisi kazi yetu kubwa, tumeangalia changamoto kubwa kwenye jamii. Moja, unakuta pengine una ujenzi, hujui nipate wapi fundi mzuri. Na fundi mzuri ni yule ambaye moja ni mwaminifu, mbili amefanya kazi kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo tunakaribisha mafundi wote mjisajili Fundi Kinara Limited, lakini pia Mtanzania ambaye unahitaji fundi, iwe ufundi wa ujenzi wa nyumba, iwe awe fundi bomba, fundi AC, fundi wa kutengeneza pengine bustani yako, fundi wa kutengeneza gari, sisi tunakutafutia fundi na tunasimamia kazi yako. Karibuni sana.